Mheshimiwa Ngonyani ameyasema hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na wataalamu wa TEHAMA, ambapo ametoa wito kwa watu wanaodhalilishwa kwenye mitandao kutoa taarifa polisi, kwani kuna kitengo maalum kwa ajili ya kazi hiyo ambao watashirikiana na TCRA ili kukomesha tabia hiyo.
Tuna matatizo kidogo kwamba taaluma hii ya TEHAMA inatumika vizuri na baadhi yetu, lakini wako wachache wenzetu wanaitumia vibaya. Wana utaalamu, lakini wanautumia utaalamu huo sio kwa manufaa ya Watanzania. Wako watu wanatumia utaalamu huo kuwaibia watu fedha zao. Wako watu wanatumia utaalamu huo kuchafua tu maadili yetu.
Katibu Mkuu wa Wizara hiyo anayeshughulikia sekta ya mawasiliano Profesa Faustin Kamuzora amesema serikali imejipanga kuhakikisha mitandao iko salama na hakuna shambulizi lolote kutoka nje au ndani ya nchi litakalofanywa, na kuongeza kuwa usalama wa mitandao hiyo utatokana pia na uwepo wa wataalamu wa kutosha wa TEHAMA.
Mfano ya makampuni ya simu kwamba sasa hivi ukiwa kwenye mtandao mmoja kutuma pesa kwenye mtandao mwingine si swala kubwa, si ndio tunafanya hivyo? Lakini ni kitu ambacho nchi za wenzetu wanatuonea wivu, yani au wanakuja kujifunza kutoka kwetu. Sasa bahati mbaya hiki tulivyotokea hatukuwajulisheni kwamba tujitangaze, tujue kwamba makampuni yetu yamekuja na ubunifu wa kushirikiana na kupunguza. Unakumbuka zamani ukituma fedha kutoka kwenye mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine ilikuwa inakatwa pesa nyingi, si ndio? Sasa hivi sio swala tena, angalau gharama za kutuma kwenye mtandao mwingine zimeshuka.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Tume ya Mawasiliano Bwana Samson Mwela amesema wataalamu wapo lakini hawatambuliki, ndio maana kwa sasa tume inajitahidi kuwaunganisha na wakishatambulika wanaweza kutumiwa vizuri ili sekta ya mawasiliano iweze kutoa mchango mzuri kiuchumi na kupunguza matumizi mabaya ya mitandao.
Na kama nilivyosema hapo awali kwamba ICT ina uwezo mkubwa sana wa kuchangia katika uchumi wa nchi. Kwa mfano, katika kila ongezeko la asilimia 10 ya kufikisha huduma za TEHAMA kwa wananchi wa kawaida inakuwa na mchango wa asilimia 1.38 katika pato ghafi la taifa.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.